Maisha yana siri nyingi, macho yanaweza kucheka, lakini moyo ukalia. Kila kosa lina mwisho wake.
Pole mama. Mama, hiki ndo kitakuwa chumba chako. Ninaamini ukikaa hapa kidogo utapunguza mawazo mamangu.
Mwanangu, kila nikikaa mimi, kila nikifumba macho namuona baba yako. Nakuwa hivi jamani, itakuwa hivi mpaka lini mwanangu?
Mama, basi basi mama yangu, tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Ni mipango ya Mungu, hatutaki kumkufuru.
Hujui tu, hujui tu navumia. Bora ungeniacha mwanangu, bora ungeniacha nikaendelea kuangalia mazingira yale, nikaendelea kuangalia kaburi la babako.
Mama, basi. Mama, unapaswa kuanzia sasa hivi kufikiria maisha mapya bila baba. Ungeendelea kukaa huko, usingepona kwa haraka mamangu, kwa sababu kila kitu kingekukumbusha yeye.
Naamini kweli litapita tu mwanangu, kwa uwezo wa Mungu litapita.
Amina mama, ukiwa na shida yoyote utaniambia. Niacha niende chumbani.
Mke wangu, ni jambo muhimu sana na ni jambo la busara sana kumleta mama hapa tuishi naye.
Nikushukuru wewe mume wangu. Kama usingekubali, sidhani kama leo hii mama angekuwepo hapa.
Hapana, yule ni mama yetu sote. Ni jukumu letu kutengeneza furaha yake, kwa maana akiishi hapa, haya mazingira ni mapya, kwa hiyo kwake itasaidia kutengeneza saikolojia yake. Naamini kabisa atakuwa sawa.
Atakaa hapa kwa muda gani?
Hapa ni kwake, mke wangu. Atakaa vile ambavyo anataka yeye, na atakaa mpaka atakapochoka yeye. Akijisikia si kuondoka, ataondoka. Sisi ni watoto wake bwana, hapa ni kwake.
Nakupenda sana mume wangu, maana kila jambo langu unalichukulia kama jambo lako.
Wewe ni mke wangu, sisi ni mwili mmoja, iwe kwa shida iwe kwa raha, tutakuwa pamoja. Jambo lako langu, mamako mamangu pia. Shalom.
Marahaba. Jeni yuko wapi?
Jeni ameenda kazini.
Ameenda peke yake?
Hapana, nilimpeleka. Nilimpeleka kazini, nilivyorudi nikabadilisha nguo nikaenda mazoezini. So right now ndo nimerudi.
Sawa.
Sawa, ila chai iko tayari. Wakati wote ukitaka kunywa Utakunywa mama.
Aya, sawa.
Hello. Vipi? Umefika nyumbani salama au umepitia gym?
Nipo nyumbani sasa hivi.
Pole sana mume wangu, kwa maana nimekuamsha asubuhi.
Usijali mke wangu. Vipi kazi?
Ya, vijana wanaendelea vizuri, wanafanya kazi kwa umakini. Nashukuru kwa hilo kwa kweli. Vipi mama, ameshaamka?
Anakunywa chai sasa hivi.
Uko fasta sana mume wangu. Ah, yaani mama mkwe ameamka na ushampikia chai.
Ukipenda boga ni lazima upende na ua lake.
Ushaanza vimisemo vyako basi naye mwanaume. Auishi maneno kila siku. Haya bwana, mimi ngoja nikuache ili niendelee na kazi. Tutaongea baadaye mume wangu.
Okay, usisahau kuwa nakupenda mke wangu.
Nakupenda zaidi mume wangu.
Yaani huyu bwana huyu. Halo. Yaani wewe yani. Sasa ndio nini shoga yangu? Yaani hiyo tafadhali nipigie, nimekupigia toka asubuhi. Ndio unakuja kunipigia saa hizi simu jamani, kweli?
Anza na salamu kwanza shoga yangu.
Salamu inasaidia nini babu, mimi na ubuyu? Eh.
Afadhali ushaanza kuchangamka. Ehe. Lete maneno.
Shoga yangu, si unajua niko hapa kwa binti yangu, nimefikia hapa kwa binti yangu.
Jeni au?
Sasa na binti gani mwingine na wewe? Binti yangu si ndio huyu huyu mmoja, Jeni? Sasa shoga yangu huyo mume wake. Hey, balaa.
Umeanza. Hebu tulia kwanza basi. Si juzi tu umetoka kumzika mumeo.
Shoga yangu, si unajua babu, tabia ni ngozi, iwezi kuvuka. Wewe uliona wapi ngozi ikavuka? Eh? Wewe hujamuona ndio maana unaongea maneno hayo shoga yangu. Ungemuona kwa karibu. Kifua kifua bibi. Bibi mtoto kaenda hewa akanyooka. Hey. Wewe unaongea ndugu yangu kwa sababu uko mbali. Ndio maana unaongea maneno yao hayo. Lakini ungekuwa karibu. Hey. Hey, shoga yangu. Sijui nikwambieje. Yaani natamani hata angekuwa sio mkwe wangu.
We mama Jeni wewe. Huyo ni mkwe wako. Utaharibu, dunia nzima itakushangaa.
Bwana wewe, naona wewe ushauri ushakushinda ndugu yangu. Yaani umeshindwa kunishauri vizuri.
Hakuna ushauri zaidi ya huo. Na ikiwezekana.
Ikiwezekana nini babu, utaendelea nini jipya? Una jipya la kuendelea kuniambia? Maana unanipa tena ushauri, yani tena kama niko kanisani tena unanipa ushauri na saa.
Jitahidini isifike wiki ijayo. Mkumbuke watu wametoa pesa zao jue. Na sitaki mnipigie simu mniletee story nyingi. Nataka mkinipigia simu mniambie kila kitu kiko tayari na mnanitumia pesa yangu. Maanake naona muamala kwenye simu yangu. Hizi story story mimi sitaki kabisa. Okay?
Kunywa maji. Watu mnaofanya mazoezi kama nyinyi mnatakiwa mnywe maji mengi bwana. Hebu kunywa maji basi.
Asante mama, nashukuru.
Eti niangalie basi. Nimependeza?
Mama, sipaswi kumsifia mwanamke mwingine yeyote dunia hii zaidi ya mke wangu.
Kwani nimekuzaa mimi eh? Wewe ni kijana mwenye nguvu, inapaswa utumie nguvu zako eh? Na kifua kimejaa hichi. Tumia nguvu zako baba. Ogopa nini eh?
Mama, unaongea nini? Kwa nini lakini? Nini unafanya?
Alafu nasikia simu yangu inaita.
Mambo gani haya? Naota au? Mbona mama ana taibu hata kidogo? Ah, dunia imeisha. Dunia imeisha.
Je, ni bwana? Mwanangu. Ah, niko poa. Nimesha kunywa chai.
Nafurahi kusikia hivyo mama yangu. Basi vizuri, jitahidi kula na usiwe na mawazo mama.
Ah, mwanangu sasa hivi sina mawazo kabisa yani. Nahisi yani kama vile kuna kitu ambacho kinanifanya nisiwe na mawazo.
Nafurahi sana kusikia hivyo mama. Ni kitu gani kinakuonyesha? Ili nihakikishe unakipata kila siku.
Ah, furaha yako tu, nyumba yako ina amani eh? Na nafanya nisiwe na mawazo. Alafu mwanangu una bahati sana yani.
Mama, hapo utakaa mpaka wewe uchoke.
Ah, mi siwezi kuchoka mwanangu, siwezi kuchoka kabisa. Yaani siwezi kuchoka. Yaani ndo kwanza, yani najiona da na bahati kuwa na mtoto kama wewe. Alafu nyumba yako ina amani sana, yani mume wako ana furaha na yeye ana amani. Mume wako mtu mzuri sana mwanangu.
Ndivyo alivyo, na ni mwaminifu na anajali sana.
Na mimi nimeona pia mwanangu. Basi sawa, ngoja basi mimi nipumzike.
Sawa mama.
Haya. Haya, kazi njema basi. Haya. Vipi? Leo hujaenda kazini?
Kwa sasa nipo likizo. Kwa sasa nafanya kazi zangu nyumbani, maana kule ofisini kuna marekebisho kidogo.
Oh, sawa. Mwili wako ni wa mazoezi sana.
Asante, nashukuru. Nimeanza tu, sio muda mrefu sana, na kama miezi 3 tu.
Unavutia sana.
Unasemaje mama? Sijakusikia vizuri.
Hivi mkeo anakulizisha kweli?
Maswali gani ya mamangu unaniuliza?
Kwani kigeni ni nini? Hmm? Mwanaume kama wewe unapaswa uwe na mtu kama mimi. Watoto wa 2000 hawa hawajui mambo. Sisi watu Mishangazi kama sisi ndo tunajua jinsi ya kuwahenga henga wanaume. Kwanza tumefundwa, tunaelewa kila kitu. Unang'ang'ania kwa mtoto 2000 anakupa nini yule? Eh? Unakosa mambo mazuri baba. Takupata tu. Sijawahi kumtaka mtu nikamkosa. Wa, na kuachaje kwa mfano? Bodi kama hilo, bodi bodi. Mtoto kaenda hewa, we nakuachaje kwa mfano? Sikuachi. Nitakupa vile vitu ambavyo hajawahi kukupa mtu yoyote. Na utafurahi. Mbona utamuacha wewe unaosema wewe si nini?
Mama mkwe, mama mkwe, usipoteze familia kwa tamaa, usipoteze upendo kwa kosa.
Hivi baada ya baba mkwe kufariki, mama alipata changamoto yoyote?
Shida yoyote? Kama sijakuelewa.
Yaani namaanisha kama ugonjwa wowote hivi au hivyo hivyo. Nadhani umeelewa mke wangu.
Hapana. Tulimpeleka hospitali tukampima kila kitu, hakuwa na shida yoyote.
Una uhakika?
Kwani kuna tatizo lolote limetokea?
Hakuna kitu, maana alipitia kipindi kigumu sana. Okay, endelea na kazi wewe.
Sawa baby.
Huyo mama yuko sawa, sio bure. Hiyo vitu vyake vinatisha kabisa, matukio ya ajabu kabisa. Hatari. Naweza kutetea mwenyewe ajue nini anachofanya.
Mama, wafanya nini hapa?
Endelea na maongezi yako. Endelea. Nimekusikia kila ulichokuwa unakiongea. Yaani mwanaume una roho mbaya sana wewe. Mimi nimekuwa chizi.
Mama, kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya? Ha? Tuseme unanifuatilia mpaka mazungumzo yangu, si ndio?
Hivi wewe wakuniita mimi chizi?
Mama, hakuna sehemu yoyote ambayo nimekuita chizi. Huenda umesikia vibaya.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Mimi sina masikio. Sijasikia ulichokuwa unakiongea. Sasa sikiliza. Wewe si unanichukulia mimi chizi? Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi wangu ili useme kabisa nimechanganya.
Ai mama.
Amna.
Niache. Sasa ndo mimi mama, niache bwana, mambo gani? Mama mambo gani unataka mambo aziki bwana na mama Misa? Hivi mama, una shida gani? Hata aibu huoni?
Aibu utaona wewe. Yaani wewe una utoto gani yani kwamba kinachoendelea hapa wewe ukijui?
Siwezi kufanya ujinga wako hata siku moja na haitowezekana.
Sasa utake usitake, utataka sasa.
Hebu niache bwana. Unagopa hapa. Vipi huyu?
Oh baby.
Mume wangu,
Yes.
hayo manukato ni mapya?
Nini?
Ninazungumzia perfume. Sijawahi kuisikia humu ndani.
Ah, okay. Ni sabuni fulani ambayo alikuwa anatumia kufulia. Nadhani itakuwa ni hivyo. Yeah, ni hivyo tu.
Okay, tuachane na hayo. Mama yuko wapi?
Yeah, yupo chumbani kwake.
Mimi nimechoka, acha nikapumzike.
Pole bibi. Tena malkia wangu.
Thank you, babe. Unaendeleaje mama?
Mi niko vizuri kidogo mwanangu, japo kuna muda mwingine nikikaa peke yangu nakuwaga na mawazo.
Useme hivyo mama, ndio maana nimewahi kurudi ili nikupikie.
Amna, usijali mwanangu, wewe endelea tu kufanya kazi. Mkwe wangu yupo ananijali vizuri tu.
Ni kweli mume wangu yuko vizuri, ni mwanaume ambao katika kumi bora na yeye yupo. Nina imani atakutreat vizuri sana.
Hata mi naona mwanangu, namuona sana kwamba hana shida, yuko vizuri tu. Hivi kwani unarudigi saa ngapi kwani mwanangu, muda wako wa kurudi kazini?
Mama, kiukweli mimi sitabiriki. Kuna muda narudi jioni na kuna kipindi narudi mpaka usiku.
Pole sana, kazi zenu ngumu kumbe.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikakuandalie chakula.
Haya mwanangu, nashukuru sana. Huyu Dua atanitoa roho Duma. Duma ataniua.
Mume wangu, ni jana tu nimetoka kukuambia kuhusu kuishi na mama wangu, ila imekuwa ni muda mchache sana.
Unaongelea nini?
Mama wa jana na huyu wa leo ni watu wawili tofauti kabisa. Ameanza kuchangamka, sio kama alivyokuwa.
Mke wangu, mazingira humbadilisha mtu. Wataalamu wanasema mazingira ni dawa, na ukiwa na stress au mawazo mengi na maisha yako, basi badilisha mazingira tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Ya, ni kweli. Kinachofurahisha zaidi, anakupenda.
We ni kijana mwenye nguvu, inapaswa utumie nguvu zako. Na kifua kimejaa. Tumia nguvu zako baba. Ogopa nini eh?
Kwamba
Mamangu anasifia sana ukarimu wako.
Unavutia sana. Hivi mkeo anakuridhisha kweli?
Unajua ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wako. Unawaza nini? Unanisikiliza kweli?
Ya, nakusikiliza. Ndio, unajua mama inabidi apendwe na tuishi naye kwa upendo.
Upo sawa kweli mume wangu?
Ya, uko sawa mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Na nakupenda pia mke wangu.
Mama, mbona umewahi kuamka sana leo?
Nimekosa usingizi nikaamua nije nitoke sebuleni hapa niangalie uzuri wa nyumba yenu wanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Marahaba. Vipi, ndo unaenda kazini au una safari zako mwenyewe binafsi?
Ndo naenda kazini mama, ila leo sitochelewa kurudi. Yaani sieleweki. Sitochelewa kurudi, ila nipo katikati mama, si unajua mambo ya kazi.
Sawa, kazi njema mwanangu.
Haya mama, basi ukihitaji kitu chochote, mume wangu yupo atakupatia. Si unajua bado yupo nyumbani. Chochote kile unachohitaji atakupa.
Chochote.
Ndiyo mama, kwa maana naona nyie damu zenu zimeendana sana. Ndio mume wangu.
Yeah. Kuwa na amani mama, muda wote unachohitaji niambie. Yeah.
Asante mwanangu, nashukuru sana.
Haya mama, acha niwahi kazini.
Okay. Yaani najiona mtu mwenye bahati sana mimi.
Utakuongea nini tena mama?
Sihitaji niongee nisikilizwe. Nahitaji nipewe nilizike.
Mama.
Mama nini? Mwanangu kasema chochote ninachotaka unipatie.
Mama, nahisi hauko sawa. Huenda kifo cha
We, tena koma kumtaja mume wangu. Sorry. Samahani. Sikutaka kukufokea. Hasira tu geza ghafla ni zimepanda. Nakupenda sana. Na mimi unajua nakupenda. Hata ukiondoka najua utarudi tu kwangu. Siwezi kukosa utamu wako Duma.
Mama, tabia gani sasa unaleta? Yaani hadi chumbani kweli? Ah.
Nini chumbani? Mi mpaka motoni nitakufuata.
Sio vizuri mama yangu. Nishakwambia jambo ambalo unalitaka haliwezekani. Never ever. Haiwezekani.
Uwe ujinga, uwe nini, lazima ninachokitaka nikipate.
Umeenda wapi sasa? Umeenda wapi? Mwe mama, tafadhali maombi yake.
Jamani. Makubwa haya. Wenzako wanavililia, wewe unavikimbia.
Mimi sitaki mama, tafadhali uheshimu sana, sitaki.
Jamani. Uliona wapi?
Hapana, mimi siwezi.
Sean.
Marahaba, unasemaje?
Samani, bomba limepasuka hapo nje, kwa hiyo maji mengi sana mwagika.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Kisiki the Power Unstoppable. Ni jirani yenu, naishi nyumba ya pili kutoka hapa.
Ah, nakuja kushughulikia.
Shika.
Yaani nilikuwa namaliza kabisa. Huyu sijui akatokea wapi. Eh? Alikuwa shaika mambo yangu sawa. Yaani leo kwa mimi leo ndo siku yangu ya ushindi. Koko. Maji huko yanavuja. Sasa mimi nimekuwa Dawasco. Mimi mambo ya maji yananihusu nini? Wapi na wapi mimi na maji? Kaniharibia kweli yani huyo leo. Hivyo unajikuta nani sasa? Kwamba mimi nakuhangaikia sana au?
Mama, nilishakwambia siwezi kufanya mapenzi na wewe. Naomba uelewe hivyo.
Mama, nimeshakwambia siwezi kufanya mapenzi na wewe. Hivi unajikuta nani hasa wewe? Eh? Wewe utakuwa taila na pamoja duniani wewe. Vijana wenzio wananitaka kila leo. Eh? Wewe unataka upewe bure, alafu unakuwa mjinga mjinga tu. Utakuwa mjinga mjinga hivyo hivyo kila leo.
Hao ni vijana wa 2000. Mimi ni mtoto wa 90, 80 huko ndo nimezaliwa. Huwa napenda kujitafutia mwenyewe. Sipendi vya bure kama watoto wa 2000.
Eti tunatafuta wenyewe. Wewe ungekuwa unatafuta mwenyewe ungekubali kuwekwa kwenye nyumba ya mwanangu hapo? Si umeolewa sasa. Una tofauti gani na mtu ambaye ameolewa?
Ongea utakavyoongea, ila naomba utambue siwezi kufanya hicho kitu ambacho unataka hata siku moja. Never. Na kuheshimu kama mamangu mzazi.
Toka sasa basi, kajenge nyumba yako. Toka humu ndani, utoke uende ukatafute sehemu yako ujenge ukae. Yaani unakaa tu hapa, yani unakula bure, eh? Yani unavaa, una nguo unanunuliwa, maji hujui bili inalipwa shilingi ngapi, umeme hujui kulipia. Ha? Liangalie kwanza mimacho yake. Utafikiri vitumbua vya juzi. Sasa nakwambia hivi. Si nimekuja taratibu kwa upole ukanikataa. Sasa nakuja kwa fujo na lazima nikuonyeshe.
Kila kosa lina majuto, Kila siri ina siku, kila machozi yana somo, na kila moyo unahitaji msamaha. Mama mkwe, mama mkwe, usipoteze familia kwa tamaa.
Wewe njoo. Kwani mpaka nife ndo uje unione? Eh? Sasa kwa hiyo uhai wangu mimi unauonaje yani? Wewe uko tayari mimi nife, si ndio manake? Eh? Na huyu Duma huyu. Sijawahi kuanzaga kazi mimi nikakosa kuimaliza. Hii kazi lazima niimalize. Huyu Duma huyu. Hey, ajiandae na mafuriko. Kama huyu mwanaume wako utamuondoa hapa nyumbani, mimi naondoka, sikai hapa. Sikai kabisa hapa nyumbani kwako.
Lakini mama, si jana tumetoka kuongea hapa, ukawa unamsifia mume wangu kuwa na roho nzuri. Nini kimetokea? Mbona ghafla hivi? Imekuwaje?
Mimi nilikuwa simjui. Nilikuwa sijui kama atanitamani.
Anakutamani?
Tena sio kunitamani tu. Alikuwa anataka kunibaka leo hii ninavyokuambia. Kanifuata mpaka chumbani kwangu anataka kunibaka huyo.
Ni ya kweli hayo?
Kwa hiyo niamini mimi. Unaona kama nataka nikuvunjie ndoa yako, si ndio? Haya, muulize sasa, si huyu hapo? Amekosa hata majirani huko nje kwa mambo yake anayoyafanya.
Ninachoambiwa ni ukweli?
Mke wangu, sijui nikwambie nini ili uniamini mimi. Ila kwa kuwa mama hataki kuniona hapa nyumbani, ngoja kachukue mzigo yangu niondoke.
Si unaona? Hawezi kuongea chochote kwa sababu anajua kabisa ujinga alikuwa anataka kuufanya leo. Anajua, haogopi hata laana huyo.
Mama, naomba unyamaze kwanza. Duma, mimi ni msomi, siwezi kusikiliza upande mmoja. Niambie, ni kweli umefanya hivi kwa mama yangu mzazi?
Mke wangu, sitaki kumdhalilisha mama yako.
Ni kweli Duma? Niambie.
Mke wangu, wewe unajua kabisa siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Hata kama nilikuwa malaya, ilikuwa zamani, na siwezi kutembea na mtu mzima kama yule.
Kwa hiyo mama yangu anakusingizia? Nikikuuliza unashindwa kujibu. Unahisi mimi nitakuwa nafikiria nini?
Jeni, nitazame machoni mwangu. Nitazame. Unahisi mimi naweza kutenda hicho kitendo?
Lakini mama ndo kasema, na wewe umeshindwa kukataa mbele yake. Nitakuamini vipi sasa?
Pale nisingeweza kujibu, kwa sababu ningejibu tu tungeishia kubishana, na mimi huwa sipendi kubishana hata siku moja, na wewe unajua hilo.
Ananichanganya. Sasa nimwamini nani?
Mimi ndio mtoto wa mjini bwana. Nikitaka jambo langu lazima nilitimize. Na akiondoka hapa huyu mwanaume, popote anapoenda kukaa nitamtafuta. Lazima anipe utamu. Hehe. Yeah. Mtu hana hata adabu. Mtu hata ogopi kwamba mimi mtu mzima labda aniogope aniheshimu, hamna. Ha? He, ndo kwanza naanza kuyaona, yani nayaona mapya haya. Dume zima bakaji. Ha.
Mama, nilisema sitaki kudhalilisha. Ila kama unataka nikudhalilishe, nitakudhalilisha.
Kwa hiyo ulikuwa unataka uje leo usiku uje unibake, si ndio? Yaani wewe shetani wa mguu mmoja wewe. Hebu angalia kwanza ile midevu yake, utafikiri mitambi ya Mchina.
Mama, inatosha basi.
Inatosha nini? Inatosha kitu gani? Niache nimpe mineno yake. Tunaona anavyonikosea adabu.
Hizi ni video za mama yako. Angalia.
Maisha yana siri nyingi.
Mama, huyu si wewe. Mama, kwa nini lakini mama?
Angalia muda yai mwanangu.
Usikute wewe ndio ulomuua baba yangu. Kwa nini mama? Na unamsingizia mume wangu.
Babako amekufa na magonjwa yake mwenyewe.
Magonjwa yake? Magonjwa gani? Baba alikufa kwa mshtuko na sababu ni wewe mama. Ulimchiti.
Usilie rafiki yangu.
Lakini watu wana roho mbaya sana. Nitakwambia, lakini naomba usinitaje, nisije nikasutwa bure.
Nitamwambia nani mama? Kama unavyojua mimi ndo nimezaliwa peke yangu kwenye familia, sina hata mtu wa kumwambia.
Mama yako ndiye sababu ya kifo cha baba yako.
Sijakuelewa.
Yaani inavyosemekana baba yako alimfumania mama yako na dereva boda boda nyumbani kwake, yani chumbani kwake. Basi ndo hivyo, mzee wa watu akapata pressure, ndipo akafariki.
Kwani
Huo ndo ukweli rafiki yangu, lakini naomba usinitaje. Mimi nimesema tu.
Maisha yana siri nyingi, macho yanaweza kucheka, lakini moyo ukalia. Kila kosa lina mwisho wake. Nilikuja na majonzi, nikitafuta faraja, Nikafungua mlango, nikapata nyumba ya binti yangu. Nilisema nitapona, nitapata amani, lakini moyo ukapotea, ukafuata tamaa. Nilisahau mipaka, nikasahau heshima, nikacheza na moto, nikadhani hautaniunguza. Mume wa mwanangu nikamwona kwa macho mengine, nikaanza vita ambayo sikujua mwisho wake. E mama, kwa nini ulipoteza njia? Wapi ukatamani kisichokuwa chako, ukavunja amani ya nyumba. Mama mkwe, umeleta machozi ndani ya nyumba. Mama mkwe, mama mkwe, tamaa imegeuka kuwa maumivu. Ukweli unaweza kufichwa, lakini hauwezi kufa. Siku moja utasimama na kila siri itajulikana. Mwanaume akabaki kimya, akiogopa kumuumiza mke wake. Akasema, mama, siwezi, lakini hakusikika kwa yule mwenye tamaa. Mke akabaki katikati, mama yake upande mmoja, mume wake upande mwingine, na moyo ukashindwa kujua nani wa kuamini. Maneno yakawa silaha, tuhuma zikawa sumu, mapenzi yakatikiswa, nyumba ikakaribia kuvunjika. Ukweli ulikuwa wapi? Ulikuwa umefichwa ndani ya macho, lakini video ikasema yote, na machozi yakaanza kutiririka. Mama mkwe, mama mkwe, umeleta machozi ndani ya nyumba. Mama mkwe, mama mkwe, tamaa imegeuka kuwa maumivu. Ukweli unaweza kufichwa, lakini hawezi kufa. Siku moja utasimama na kila siri itajulikana. Baba aliondoka na maumivu, siri ikabaki ndani ya nyumba, moyo ukabeba mzigo mzito mpaka ukweli ukafika. Samahani mwanangu, samahani mume wangu. Maneno yakatoka kwa machozi, lakini yaliyopita hayawezi kurudi. Nilitafuta mapenzi, nikapoteza heshima. Nilitaka mtu wa mwingine, nikakaribia kupoteza kila kitu. Mama mkwe, tamaa usiache ikushinde. Mama mkwe, mama mkwe, heshima usiuze kwa tamaa. Familia ni thamani, mapenzi ni amana. Ukweli ukifichwa leo, kesho utajifunua. Kila kosa lina majuto, kila siri ina siku, kila machozi yana somo, na kila moyo unahitaji msamaha. Mama mkwe, Usipoteze familia kwa tamaa. Usipoteze upendo kwa kosa.